Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Enta hili aina ya Ursus horsepower 75 ambalo ninalichukua katika utaratibu wa mkopo, utaratibu ambao umewekwa vizuri sana na NDC kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania pia kuweza kumiliki chombo cha aina ya trekta kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo trekta hili linakuwa langu mimi binafsi Job Ndugai, sio la taasisi. Kwa hiyo mimi nimeingia katika utaratibu huo ambao umewekwa wenye mkopo nafuu sana, ambao malipo yake ni kidogo kidogo, na NDC wako tayari kuzungumza hata na mteja mmoja mmoja, wakakuwekea ratiba ya namna ya kulipa hata ya kwako wewe kutegemea na uchumi wako, na baada ya miaka miwili au zaidi kidogo unakuwa umemaliza mkopo wako. Nitoe wito kwa wapiga kura wangu wa Kongwa ambao sisi ni wakulima sana. Wilaya ya Kongwa ni moja ya wilaya zenye matrekta mengi Tanzania, lakini matrekta yetu yaliyo mengi matrekta chakavu. Sasa serikali yetu kupitia shirika lake la NDC wanatuletea matrekta mapya kabisa kutokana na ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania nadhani na Poland. Kwa hiyo Watanzania tumiliki vyombo hivi vya kilimo. Kama mnavyojua, trekta ni chombo muhimu sana, sio tu katika kulima, kukatua, kupiga haro, huko mbele ni kiwanda. Kwa sisi wakulima mahindi inakusaidia kupukuchua mahindi na kazi nyingine nyingi. Unaweza ukafanya kazi ya kupukuchua alizeti, unaweza ukafunga vinu vya aina mbalimbali katika trekta ikaweza kukusaidia kwa faida nyingi. Unaweza ukafunga bodi ukasomba mazao, inaweza kusaidia ukiwa na mifugo. Trekta ni chombo muhimu kinachoweza kusaidia kusomba pumba, kusomba majani kwa ajili ya kulisha mifugo. Faida za trekta ni nyingi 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 sana. Kitu muhimu ni azma ya serikali yetu ya awamu ya tano kufuta kabisa jembe la mkono katika kilimo cha Tanzania, na tunaweza kufanya hivyo tu kwa kutumia vyombo kama trekta. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote kwa ujumla, tuungane na NDC tuweze kupata matrekta haya, lakini tukishapata mikopo ile tujitahidi kuhakikisha tunalipa kwa wakati, kidogo kidogo, lakini tulipe kwa wakati, ili tuwawezeshe NDC waweze kuagiza matrekta mengine kwa ajili ya Watanzania wengine. Ukikopa alafu kawa hurudishi, maanake unafifisha uwezo wa NDC kuweza kufanya kazi hii baada ya kuwa imekukopesha wewe kuweza kumkopesha na Mtanzania mwingine. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho, kwa mara nyingine tena nishukuru NDC board na management yake. Tunawatia moyo waendelee na zoezi hili. Ni zoezi muhimu sana katika ukombozi wa Watanzania kupitia katika kilimo, na kwa maana hiyo kuelekea katika viwanda ambavyo vinaendana na kilimo kama vile ambavyo awamu ya tano serikali yetu inavyoongozwa na dira hiyo ya viwanda. Asanteni sana.
Asante. Tunamshukuru sana kwa sababu angeweza kununua trekta hili alafu akatuma mtu aje alichukue, lakini ameamua kuja mwenyewe. Kuwepo kwake hapa sisi kwetu ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa sababu kitaonyesha umma wa Watanzania kwamba ule mradi wa matrekta ambao wanausikia kila siku sio mradi wa utani, ni mradi mkubwa ambao si wa ubabaishaji. Mpaka spika ameamua kuja kununua trekta kwetu. Kwa Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana na tunaomba uwahimize na watu wengine waje watuunge mkono ili tuweze kupambana na jembe la mkono. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba jembe la mkono linaenda makumbusho. Mmeshasikia kwamba nchi yetu inaonekana kuwa kimbilio la mataifa mengi. Kongo inataka chakula kutoka kwetu, Kenya wanataka chakula, za kule Malawi wanataka chakula, Zimbabwe wanataka chakula. Sasa jembe hili la mkono halitaweza hata siku moja kutulisha sisi, kulisha viwanda vyetu pamoja na kulisha majirani. Kwa hiyo matrekta haya yataweza kutusaidia kupata chakula cha kutosha. Tumeshasambaza matrekta 442 mpaka sasa hivi, na katika matrekta 442 matrekta 28 na hili likiwemo yamekuja katika mkoa wa Dodoma. Katika wilaya ya Kongwa Ni matrekta 10, hili ni la 11. Katika mikoa yote watu waliohamasika sana ni watu wa Manyara. Mpaka sasa hivi wameshachukua matrekta 136. Kwa hiyo tungependa matrekta yasambae nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunakuomba utakapopata nafasi ututembelee banda letu Dar es Salaam. Pale tutakuwa na maonyesho makubwa zaidi ya haya matrekta. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba sasa mnaanza kuona kwamba NDC ya sasa ni tofauti. Sasa tunaongea NDC mpya. Tumezoea NDC ambayo huwa imekalia miradi haitekelezeki, lakini kupitia mradi huu tumeanza kuonyesha kwamba sasa tunakuja kivingine, kwamba mradi wetu unatekelezeka na uzoefu tulioupata hapa tunataka kwenda nao kwenye miradi mingine, mradi wa Mchuchuma na Liganga, mradi wa Magadi Soda, kufufua kiwanda cha matairi Arusha na miradi mingine ambayo iko chini ya NDC.